Hujambo mpenzi mtazamaji wa Michael Epic TV, chaneli yako pendwa sana kwa ajili ya michezo, na siku ya leo tunakwenda kujadili michezo miwili ya ngao ya jamii, nusu fainali za ngao ya jamii, na hii ni michezo kati ya timu nne, Azam wakichuana na Coastal Union, wakati Simba wakichuana na Yanga. Mchezo wa Azam dhidi ya Coastal Union ni mchezo ambao unatabirika actually, unaweza ukasema kabisa mshindi wa mechi hii atakuwa ni nani, lakini na yuko wazi huyu ni Azam kulingana na uwekezaji wake, vikosi alivyonunua wachezaji wakubwa kutoka bara nje hata ya bara la Afrika. Azam wamevuka kabisa, wameenda bara la South America kwa ajili ya kuchukua vitu. Kwa hiyo mechi hii unaiona kabisa katika uzani wake, ukilinganisha sajili kati ya Azam na Coastal Union, unaona kabisa Coastal Union akiwa ni underdog, anaingia kwenye mechi hii akiwa underdog kwa sababu ya thamani ya kiwango chake, lakini pia na wachezaji ambao walionao ni wachezaji wa hali za wastani, wakati Azam ameshika nafasi ya pili kwa kuwa bora, kwa kuwa na kikosi bora zaidi. Hii sio mechi tunakwenda kujadili leo. Siku ya leo tunakwenda kujadili mechi kali. Hii ni pre-match kati ya Simba na Yanga. Simba na Yanga. Mechi hii inachezwa siku ya kesho, siku ya 8/8, tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2024, kuanzia mida ya saa 1 hivi, Simba dhidi ya Yanga. Kabla hatujaenda moja kwa moja kwenye hiyo mechi kati ya Simba na Yanga, natamani kwanza nikurudishe nyuma kidogo. Hapo nyuma tumetoka kuona matamasha ama siku za hizi timu. Tumeona siku ya Simba inaitwa Simba Day, lakini pia tumeona wiki ya wananchi inaitwa Yanga Day. Katika siku hizi tumeona klabu hizi kubwa zikichuana na timu mbalimbali. Simba imecheza na APR, timu hii kutoka Rwanda, wakati Yanga wamecheza na Red Arrows kutoka Zambia. Katika mechi hizi mbili nitakwenda kudadavua kidogo nini ambacho nilikifuatilia, nilikiona katika mechi hizi, katika hao watani wawili wakubwa Simba pamoja na Yanga. Tutaanza na Simba. Simba amemaliza msimu huu uliopita akiwa anachechemea, ameshika nafasi ya tatu, performance haikuwa nzuri hivyo. Lakini kwa mechi ambayo niliiona iliyofanyika katika siku hii ya Simba dhidi ya APR, kuna mabadiliko makubwa sana katika kikosi cha Simba. Na hii imechagizwa na hata wachezaji wapya ambao wameingia katika klabu hii. Tunaona namba mpya kama Debora Fernandes, lakini pia wako akina Mutale, wako akina Mukwala. Hawa ni watu ambao wameingia pale, damu changa ambazo zimefika, zimeichangamsha timu. Simba ilikuwa inacheza msimu uliopita, kwa namna ambavyo mechi yao hiyo moja ilivyokuwa, performance kidogo iliongezeka. Tunaona wakikabia juu, wako vizuri, wakipoteza mpira wanaanzia kukaba huko huko mpira ulikopotea na wanashambulia kwa kasi sana. Kwa hiyo hii ni tofauti kidogo na Simba iliyopita. Tunaona pia accuracy, wako vijana pale ambao wanafanya kazi vizuri. Actually, tunaona attempt zao zinalenga magoli na nini. Kwa hiyo ni Yanga ambayo ni Simba ambayo imebadilika. Simba ambayo imebadilika. Baada ya hapo twende kwa watani wao hawa akina Yanga. Wao pia wakuwa nyuma katika usajili. Amesajiliwa Chama akitokea Simba, amesajiliwa Prince Dube, lakini amesajiliwa Shadrack Boka, Baleke na Duke Abuya pia wamesajiliwa hawa. Hawa ni watu ambao wamekwenda kuongeza chachu kidogo angalau. Yanga ni moja ya timu ambayo ilikuwa ikisifiwa sana katika performance ya viungo na mabeki, lakini failure yao kubwa ilikuwa ni katika kipengele kile cha forwards. Na Yanga ni kama walisikiliza maneno ya mashabiki zao, vilio vya mashabiki zao, na wameamua kwenda kuwasajilia maforward, na naamini huenda wakaenda kubadilisha idadi ya ufungaji wa mabao ikawa nzuri zaidi, kwa sababu wachezaji walioongoza katika kufunga magoli katika klabu ya Yanga hawakuwa forward per se. Mtu kama Aziz Ki, yeye si forward, yeye ni midfield, ni kiungo, lakini alikuwa anaongoza katika magoli katika klabu hii ya Yanga. So kusajili hawa maforward kutakwenda kusaidia sana katika utengenezaji wa mabao na kuzifumania nyavu katika mechi zao. So Yanga hii nilifuatilia mechi yao kati ya wao na Red Arrows, walianza kwa kupoteza.
Lakini wakarudisha, mwisho wa siku wakafanikiwa kushinda. Sijaona mabadiliko makubwa sana katika klabu hii ya Yanga kwa sababu uchezaji wao umekuwa ni ule ule uchezaji wa haraka haraka, wakipoteza mipira wanaikaba, lakini pace katika mechi, nazungumzia tu katika mechi hii ya tamasha la wananchi, pace yao ilikuwa iko chini, lakini huenda ilichagizwa na kile ambacho kocha Gamondi aliamua kukifanya. Aligawanya vile vikosi vikawa vikosi viwili. So Yanga ilionekana kama kiwango imecheza chini ya kiwango, na ndio maana hii inapelekea kwamba mechi hii ya derby kati ya Simba na Yanga kutokuwa ikitabirika, kwa sababu kila mmoja amefanya maboresho katika kikosi chake. Kwa hiyo tunatarajia makubwa, tunatarajia mechi kali, by the way, tunatarajia mechi kali. Na wewe mtazamaji wa Michael Epic TV, ni kuahidi kwamba mara baada ya mechi tutakuwa na mjadala tukijadili mechi ilikuwaje. Kwa hiyo kama haujasubscribe, hakikisha umesubscribe, umejiunga na sisi hapa ili uwe wa kwanza kupata taarifa za video zetu ambazo tunazituma. Video ya post match, after match pia tutakupostia hapa. Basi nimalize kwa kusema haya, wewe mtazamaji wangu ambaye unapenda kutufuatilia, endelea kuwa pamoja nasi, kafuatilie mechi hii, kisha ukishamaliza kucheki mechi yako, ingia Michael Epic TV, search video hizi na utakuta video ambayo tumekuchambulia data kwa data, mchezaji kwa mchezaji, na hii itaweza kukusaidia kuenjoy the full burudani ambayo unaitaka katika soka. Mimi ni mtangazaji wako Michael Mgani, tuonane katika video ya baada ya mechi. Thank you.